Mbaya na umekwamana. Unajua naweza amua mkaa hapa. Leo ni siku ya ngapi?
Acha hizi wewe.
Leo ni siku ya ngapi?
Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance love test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello, hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another update. So Tom ameweza kunitafuta hapa hivi, nataka kusikia Tom ananiambia nini. So guys, stay tuned, remember to subscribe, like this video and also remember to share. So guys, kuna stories zimekuwa zikiendelea hapa mingi hivyo, so I'm trying the best way to try and solve them. Na jana kuna venye kulienda kwa njia fulani kunifurahisha, but nikasema kwamba acha niishe Tom hapa hivi, na venye ameniambia pia kuna kitu nataka kuniambia, nijaribu kumpatia advices kidogo kidogo, nisikie venye kuko. Tom, mambo vipi?
Ah, fresh bro.
Uko aje?
Uko fiti?
Eh, uko poa?
Ah, uko poa.
So bro, mimi kitu cha kwanza before niambie cha ulikuwa unataka kuniambia, mimi nilikuwa nataka kukuambia like there's something ilifanyika ile jana kuvua that girl ile ni yake. Unajua that thing si kitu mzuri. Si kitu mzuri. Na mimi nilikupigia nikakwambia like the best way ni umrudishie tu, like you can try other ways to solve. Sawa? Because ulikuwa unasema sijui story na nini mingi mingi hapo, nikakwambia that's not a right way to go. Si kitu kizuri. Na nikaniambia kwamba ukikuja hapa leo utanipatia venye umefikiria. Sasa ni kwamba pia nataka kusikia before pia wewe uniambie cha ulikuwa unataka kuniambia.
Hey, actually vile umeniambia ni opposite na ile nitakwambia sana. Eh, mimi
That means si utaniambia kwa uzuri ama unamaanishaje?
si kwa uzuri maanake nilitoka hapo na hasira sana na sikusimama. Nilienda direct. Eh, nilienda direct.
Direct wapi? Shago ama wapi? Shago direct wapi?
Ah, nilienda direct hadi kwa mganga. By the way, nilikuwa hata nishabonga naye.
Bro, si ni kwamba that's the least thing that you should do because hizo vitu si mzuri. Si na uganga si mzuri bro.
Bro, unajua bana, hiyo situation niko, no one can
Okay, naelewa, unajua pesa inaweza fanya mtu afanye hiyo, but mimi nilikwambia the thing you should think the least ni about mganga. Most hizo vitu zinakuanga hivyo na hazitakusaidia. I told you that.
Ah, mimi naona zitanisaidia. I think nitapata haki yangu.
Hmm?
Eh, kama boy child. I'm fighting for even kuna boy child huko nje wanaumia. Hata mimi pia nikiwemo.
Unajua kitu ingine kwa mganga, wacha nikwambie, kwa mganga inaweza kuwa unaweza enda kusaidiwa.
I'm fighting for it.
Kwa mganga hizo vitu zina happen ama zisi happen. Unasikia? Na ukienda huko utaspend pesa pia.
Lakini unajua
Unasikia?
mimi nimeamua, lakini nishapiga hesabu. Eh, pesa nitaspend ni kidogo kuliko yenye nadai. So which means ni kama business. So nimeenda kuinvest nipate zangu. Nirudishe. Eh, nishafanya hivyo. Hata sijui mbona tuna waste time. Eh, juu watu kwa wanaumia. Caretaker ameniambia hapo chini. Ndio maana nikakuita.
Watu wanaumia aje? Unamaanishaje?
Eh?
Unamaanishaje?
Si Karo. Karo kumbe ako na tabia zingine tu. Amekwamana na mtu. Twende tumuone. Tuwaone.
Have be serious.
Nasikia ako na mtu, na huyo tena mtu ni familia. Unajua caretaker anajua mabeshte zangu, anajua kila mtu mwenye na interact na.
Yaani bro, umeenda ukakwamanisha tena mtu.
Sasa hiyo tu ndio only way ningefanya. Siwezi ua mtu. Yaani kumpunish.
Unajua bro, I've experienced that thing. Kama umeenda kufanya hivyo bro, why mbona ukafika place kama hiyo?
It's the only way nita get my money back. Eh, cause nimefikiria kuita watu wafanye hivi, wa kidnap mtu, nikaona hiyo italeta shida. Nikasema sasa wacha nifanye hii, at least hiyo ni natural way. Kupunish mtu kama huyo kwa mwenye mwizi wa mapenzi.
Bro, sijakuelewa na sijakuamini. You are saying kwamba umeenda ukakwamanisha.
Vile tunaongea hivi saa hii. Caretaker ananiambia wanapiga nduru, sijui kama tunaweza sikia. Huko chini, sijui first floor.
So ni huko.
Yeah.
Nimekulocate tu kakuja mpaka hapa.
Yeah.
Nitaka tuongee kwanza, tungeingia ndani. Uende ukijua unaenda kuona nini. Unasema usha experience, hii ni part 7 labda. Twende.
Bro, why? That thing ikwange mzuri.
Haya, wewe hujui. Ushaisikia hata vijana wana commit suicide. Mimi siwezi commit suicide. Heri ni punish mtu. Wanasema malipo ni hapa hapa. Malipo ni wapi? Here here. Duniani. Wacha tu nasikia trap imeshika tena mtu najua sijui ni nani. I wish nijue ni nani. Kumbe kikulacho wako tu wengi kwa hii dunia. Sijui ni nani huyu. Na ni rafiki yangu, imagine wamekwamana. Sasa hata hiyo ni story nyingine tena imeanza. Mimi nilikuwa nafikiri ndamalizana nilipwe. Tena nasikia tena imeshika na mtu najua close to me.
Bro, acha nikuulize, are you doing this because Karata yuko na wewe ama unafanya because of what?
Hey, hiyo ndio ya kwanza. Sasa juu hataki kuwa na mimi, lazima face consequences. One of the consequences ama madhara, anilipe hela zangu, gharama zenye nime waste. Bro, saa hii maisha imekuwa ngumu. Mtu akikuwaste one year, hiyo ni pesa ngapi? Wewe I'm sure una date. Pesa ngapi umespend kwa huyo mchumba wako alafu usikie kesho sijui ati ako na nani? Eh? We.
Lakini bro, si alikuwa demu wa kuzo wako. Mimi naona tu the best thing ungefanya.
Wewe ulisikiza hii story vile ilianza. Yes, alikuwa huyu jamaa aliniibia. Alifanya corruption. Ushaona msee anakusaidia na anakunyonya.
Lakini alisema uko approach that girl, yeye aliingia akafanya kama approach, alafu baadaye unajua inakuanga hivyo.
Ilikuwa tu lugha. Ilikuwa tu lugha juu mimi sikuwa na kitu by that time. Sasa alitake advantage. Huko SK hiyo story sijui ilikuwa kwa storybook gani na sijui king mgani alichukua kondoo ya maskini mgani. Mimi ndio yule maskini. Anachukua kondoo yangu. We, huyo unajua huyo mtu hakulipiza lakini mimi nitalipiza.
Bro, njia za uganga si mzuri bro.
Hata ni promote mganga pia akule ka kitu. Unajua hata maisha imekuwa ngumu bro. Au labda hata mimi ndo mteja wake mzuri. Maana nimempea kibumba bumba, bumba nzuri la do.
So, hey.
Ni kama wanaumia, twende tuone. Tuone labda wanaweza nipea saa hiyo niwaachanishe. Nipigie tu mganga mambo iko imeisha. Siku hizi si nime M-Pesa. Kama kwa kazi huko si ameandika mfanyikazi. Amwambia deposit pesa zote zikuje kwangu, waanze upya biashara. Kama ni hiyo ndio stock amebaki nayo.
So guys. Hey, Tom. Afande amesikia story eh?
Nafikiri atanitoroka sasa. Si nilikwambia mimi ni uniform yake ndio naheshimu, lakini yeye si ako na damu inazunguka pulmonary artery vein inatokea sijui kwa aorta ama inaingilianga wapi. Hiyo tu mzunguko ndio pia mimi inanizungukia. Hapo story ya uniform hakuna, hapo ni damu na haki. Nafikiri roho yake itadunda hata ongea kitu. I'm very sure. Akiona hiyo kitu, akima akisikia, hata nikaribia. Atakuwa anaongelea tu kwa kamera huko. Aende huko kwa media huko labda ndio waniongeleshe.
Sawa basi, tuteremke tuangalie, but bro, mimi tukitoka hapa hivyo hata can advise you.
Kama utatemeka bro.
Nje ya mimi nimekuambia ni si kitu.
Hawe siwezi kufanyia kitu. Hawe siwezi kufanyia.
It's because I've experienced that and si kitu mzuri. Unaona? Ndio maana tu si kitu kingine tunafaa sijui niteteme kama ni. Sawa?
Sawa.
So let's go. Twende tuangalie.
Maybe from there I can see what to do. Naona unawahurumia sana. Unahurumia Karo.
So guys, acha tufike huko then I'll show what's happening. Tuishe bro.